Kwa mujibu wa afisa habari mkuu wa Jeshi la Polisi visiwani Zanzibar, Inspekta Mohamed Mhina, miongoni mwa waliopatikana ni pamoja na askari mmoja wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha bendi Zanzibar, Sergeant Suleiman Pandu Jape, ambaye alitambuliwa baada ya kuonekana kwa kitambulisho chake cha kazi. Inspekta Mhina amesema kutokana na kuharibika kwa miili hiyo ambayo imekaa muda mrefu baharini, serikali kwa kutumia vikosi vya ulinzi na usalama imesimamia mazishi hayo yanayofanyika katika makaburi ya Kama yaliyopo nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Aidha, taarifa zinaeleza kuwa miili mingine itashushwa katika makao makuu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kilichopo eneo la Kibweni ili kupisha shughuli nyingine kuendelea katika bandari ya Malindi inayotumika kwa shughuli za usafiri kati ya Zanzibar na Dar es Salaam, ambapo miili itakayopatikana itapakiwa katika magari na kuzikwa katika makaburi ya pamoja yaliyopo eneo la Kama. Kupatikana kwa miili hiyo kumeongeza matumaini kwa baadhi ya ndugu na jamaa ambao wanaendelea kusubiri miili ya ndugu zao wasiopatikana. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.